Service salle d'urgence ndio tunapokea wagonjwa ambao watapangwa mahopitali.
Jambo huko mzee. Yaani nje emergency.
Na yeye ni infirmier mwenye iko saa hii.
Ndio. Ndio. Asante, kitu bado ipo sawa.
Ndio. Demonstration kidogo, mtu ndio demonstration kidogo.
Jambo jambo. Ndio.
Hii ni pharmacie, yaani tunakuwa na pharmacie mbili, tunakuwa na dépôt pharmaceutique,
Na hapo.
pharmacie ofisini
Yaani wagonjwa wananunua hapa dawa na kupewa za bure, kila kitu ni hapa.
ndio.
Okay, asante. Ndio.
Na hii ni dépôt ya pharmacie, na yeye ndio
Jambo mzee.
Sawa sawa sawa.
anatumika ndani saa vile
Habari gani?
Salamu.
Ndio baba.
responsable wa dépôt pharmacie, dépôt pharmacie.
Wa farmasi. Jambo mzee, na pole sana na kazi.
Inapoa baba.
Ndio. Sawa sawa.
Habari za siku.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Ndio.
Huku service ya laboratoire tunafanya vipimo mbalimbali, na yeye ni responsable wa labo.
Okay. Asante sana. Jambo na pole na kazi tena. Asante sana. Hivi mama, nikuulize swali. Wagonjwa labda wakishikwa, labda wako nyumbani na wanashindwa kufika hapa, mnafanyaje ili wafike hospitalini?
Wagonjwa ambao tuko na namna ya kusensibiliser sa vile bareko
Ndio.
na vile vile hata kumedia sa vile ku Radio Ngese tunasensibiliser vile makanisa na nafasi zingine tu tunasensibiliser kufika kwa hospitali.
Ndio. Oh. Na hapa bado mmekuwa na morgue.
Morgue bado hatuyakuwa.
Lakini vifaa vya laboratori vinaenea, naona kabisa vitu viko sawa hapa.
Vifaa ni vingi, tunakuwa na vifaa vingi hapa kwa ajili ya laboratoire.
Na nini neno yako unaweza kuambia watazamaji wetu ama basikia bagonjwa ambao viko Luningu, Sange?
Bo, tunawaomba wafike kwenye hospitali na kuonyesha vipimo mbalimbali kama jinsi unaona service ya labo.
Ni kusema hii moja inatumika, lakini kwa sasa haituitumikishi, ni kusema iko nzima, lakini yenye tunatumikisha ni hii.
Ndio. Na hizi friji ni za nini? Zinaweka baridi nini?
Bon, zote ni tumezipewa kwa ajili ya kuchunga damu, na ndiyo kuna wale wagonjwa ambao wanatufikia wanakuwa na matatizo ya upungufu wa damu, na wanapotufikia inabidi kwa matatizo yao tujibie kupitia kuongezwa kwao damu.
Ndio. Wagonjwa wa kupauka damu.
Alors tunakuwa na club ya badonneur yenye inatusaidiaka damu, ni kusema wakati miezi 3 ikienea kwao wale badonneur wanafika, tunawapreleve damu na tunaiweka ndani mfrigo kwa ajili ya kurahisisha yule mgonjwa mwenye atakuja muhali yake dhaifu, tuweze kumtolea damu yenye inaambatana na grupe yake.
Na wagonjwa wa kutolewa damu wanalipa, na wagonjwa ambao wanapewa damu, wanaongezewa damu wanalipa, ama wale ambao wanatolewa damu wanalipiwa?
Bon, avec ile club yenye tuko nayo ya badonneur haiko kulipiwa kama kawaida, ni kusema musisteme tuna watolea tu njo soda ama maziwa, tunapatia 1500 francs kwa ajili tu ya kuwasaidia kuwapatia kale nguvu kidogo.
Tunaweza ona ndani tu.
Ndio humu mko damu ya grupe A, mko na damu ingine ya grupe O, ndio zinabakia mstoki baada ya kutolea wagonjwa ambao walihitaji damu
Okay. Okay. Asante. Yaani group O ndio iko humu na A.
na A.
Na hiyo group O inakuwaga napatia watu yote ama inakuwaga?
Bon, ni zamani njo hiyo, ni kusema wataalamu wenye kuhusika na majambo ya damu wameweza kusema ya kwamba damu itolewe grupe kwa ile ile grupe, ni kusema A anamtolea wa A, wa B anatolea wa B, wa O anatolea wa O.
Na kama mgonjwa saizi iko labda Katogota, labda iko wapi, anapiga simu hapa ili akuje kutunziwa hapa, mnafanyaje?
Ndio. Bon, ambulance iko ni ile iko pale nje.
Ni kwa ajili ya wagonjwa ambao wako mbali, ambulance ni hii, na anapotupigia simu kama anahitaji aje kutunziwa hapa, tunamjulisha kwamba ambulance iko. Akituruhusu, baada ya kumjulisha malipo ya njia ile course yenye ambulance itafanya, akikubaliana na hospitali, alors gari inaenda inamchukua, anakuja tunziwa hapa.
Ina maana kwenda kumchukua kuna malipo fulani lazima asaidie.
Ndiyo ya ambulance anachangia kidogo kwa ajili ya carburant.
Sasa mimi kwanza nitatoa damu. Yaani mimi nachangiza kwa kutoa damu. Maana mimi niko group O.
Karibu sana, karibu sana,
Saizi tu mimi namaliza kazi na wananitoa. Sawa sawa.
asante, karibu sana,
Jamani mimi natoa damu na wewe toa kingine. Sasa tunaenda watoe damu jamani.
asante, karibu. Tunaanza kwa kupima grupe ya mtu. Baada ya kujua grupe ya mtu, tunapita kwa vipimo ambavyo vinahitajika kusudi tutizame ikiwa yule ambaye atatusaidia damu hana maradhi fulani. Na hapo tunampima kipimo cha VIH ukimwi, tunapima kipimo cha maini hapo, na baadaye tunapima kipimo cha syphilis. Ndio vipimo vine ambavyo vinaombwa kwa programu yetu ya transfusion mu gouvernement ya Congo.
Inaitwa Centre Hospitalier Kiliba CEPAC. Sasa mimi nimejiamua kuonesha mfano kwa wenzangu jinsi gani, yani nataka wanitume, yani nihakikishe je, vile vipimo vyote vinaenezewa kupimwa. Ndio maana nimejitolea kutolea watoto ambao hawana damu, mama ambao wanakosa damu. Mimi yangu ni bure kama sio walivyosema wanatoa bure, na mimi natoa bure kama wenzangu wanatoaga, ili kesho kesho kutwa isaidie watu wengine. Hatujui kesho tutakuwa wapi jamani.
Ndio
Kama sema mnaona mganga anavyohangaika hangaika kwa jinsi gani ya kutoa damu.
ndano
Hii ndio tu ya kwanza hii ni damu gani?
hapa tunatia kusudi tujue kwanza grupe ya yule ambaye atatutolea damu.
Yangu. Ndio.
Baada ya kujua grupe hii, inaturahisishia kujua ikiwa mtu ni wa grupe A. Hiyo ni dawa.
Okay.
Hii ni dawa inaturahisishia kujua kama mtu ni wa grupe B.
B.
Hapa inaturahisishia kujua ikiwa mtu ni wa rhesus gani, ikiwa positif ama negatif. Alors hapo a partir ya ile itatuonyesha ikiwa mtu ni wa grupe gani kufatana na hizo ambazo tumeziweka pale. Jinsi damu inatuonyesha hapa, unaonekana wewe ni wa grupe O, na hapa kwa hii ya rhesus inaonyesha machenga kuwa ndani, yaani wewe ni wa rhesus positif.
T.
Alors labda wengine wanaweza wakatamani kujua namna gani ilionyesha ikiwa ni O, kwa nini haiko A, kwa nini haiko B.
Ilionyesha. Na mimi hicho kitu sio watu tu, hata na mimi mwenyewe ninatamani.
Ndiyo, ni kusema wakati ambapo tunatia hizi dawa kwenye kuwa damu, ni lazima humu ndani mkuwe machenga ambayo yatatuonesha ni grupe fulani, na ikiwa ungelikuwa wa grupe A, machenga yangekuwa humu ndani kama yalivyo humu mrhesus positive.
Ndio. Ndio. Okay. Jamani njoo uone machenga.
Alors, hapo sasa tutapita kwa vipimo. Hiki ni kipimo cha RPR, yani cha syphilis. Fale kuleta HBS. Ewani HBS.
HBS encore.
Ndio ifale.
Je sais pas s'ils vont nous donner ça.
Il va donner.
Sio tayari. Sawa. Sawa.
Tunapita sasa kwa etape ya vipimo kusudi tujue ikiwa hapana tatizo lolote katika damu.
Ndio. Ndio.
Hii ni kipimo ya kutafuta ugonjwa wa syphilis. Hii ni kipimo ya kutafuta ugonjwa wa ukimwi. Hii ni ya kutafuta ugonjwa wa hepatite B.
Ajili ya hepatite C. Ni hivyo vipimo vine ambavyo tunavipima mbele tuweze kuchota mtu damu ambayo tutatolea yule ambaye anahitajika kuongezewa damu. Kusudi tuweze kuvielewa, kila kipimo kimekuwa na jina lake.
Okay.
Ni kusema hapa wanaandika HCV ni hepatite C virale.
Rapid. Ndio.
Kuko ingine wanaandika pale, tukitizama hapa hivi wanaandika HIV, ni kusema hii ni ya ukimwi. Kwa hii vile vile wanaandika RPR na hapa wanaandika syphilis, hiyo ni ingine, na hii ni hepatite B, yaani HBS.
Rapid. Na hiyo hepatitis ni magonjwa gani?
Ni magonjwa ya maini,
Ya maini. Na hiyo yani hepatitis C, hepatitis B vyote ni magonjwa ya maini.
yote inatokea kwenye kwa maini, ndio.
Oh.
Na ni ugonjwa ambao unaambukia kwa njia moja sawa sawa na ukimwi, ni kusema kwa njia ya tendo la ndoa, kwa njia ya kuongezeana damu na kadhalika.
Na haya magonjwa lakini yana tiba, yanapona.
Ndio kwa maana yote tunayapima hivi. Bon, magonjwa ya maini kwa tiba hapana, inakuwa ni kutumia dawa kwa ajili tu ya kuongezea nguvu kwa mwili, lakini kusema watatibu na yaishi hapana.
Ni nayo ina hasara kama ukimwi ama ina hasara kama diabetes, kisukari,
Ndiyo, kama vile kisukari, kama vile
kansa.
kule sasa njo wakati inaendelea na komaa inafikia hata kule na kule.
Oh, na symptoms zake ziko hai.
Ndiyo. Alama ziko nyingi, na alama kwa kweli ni ile inakuwa sasa ni kwa wale wahusika ambao wamesomea kliniki, ni wale wanaweza wakakutolea symptome na evolution yote ya ugonjwa.
Ndio. Asante sana.
Ndiyo. Kufuatana majibu yote yamekuwa sawa, ni kusema unaweza ukatoa damu.
Toa damu. Ina maana sina ukimwi, sina hiyo.
Ukimwi ni sawa, kwa negative. Hapa syphilis ni sawa, hepatite B ni sawa, hepatite C ni sawa.
Asante sana.
Kusema hapo
Nimepima. Na wewe pima. Pima. Hospitalini ni bure.
vipimo ni kwa bure kwa yule ambaye atatolewa damu, yule ambaye ataongezeana damu, vyote tunafanya ni kwa bure.
Damu.
Kwa partenaria ambayo tumeweza kupata kutoka kwa CEPAC ambayo imeweza kututolea fridge kwa ajili ya kutoa damu, vile vile imetuletea kiti ambacho wale ambao watatolea damu wanastahili kukaa kusudi wajisikie wako huru hapa.
Watakaa. Wow, ni kiti gani? Mama mimi nikae hapa.
Ndio, nikaa pale anasegemea.
Kisha nisegemee.
Ukipenda pale tunaregle tena kule ndio.
Nilale kidogo. Okay, hivi.
Ukipenda kule kote, ukipenda urudie kidogo ni sawa tu, hapa ni sawa.
Hapa ni sawa, hapa ni sawa, maana ndakuwa niko vizuri.
Wamanga litre zinga yoshi
Litre
utamanga litre
tula nango tula sese 200 na makumi 5.
iyo bayanga litre kuchalo.
Sawa mtazamaji, kama jinsi unavyoona ndio wanataka kutoa damu. Mkono wangu uko tayari lakini sawa. Na mganga walikuwa wananiogopeshaga, wananiambia kuwa shindano ya kutolea damu na kuoga ni kubwa sana.
Lazima iweze kuogopesha, lakini vile vile wataalamu wameona ya kwamba ikiwa wanaweza wakatia ndogo damu haitatoka vizuri, ndio kwa maana wameweza kutia ile ambayo imeonekana kuwa kubwa kusudi damu iwe na njia kubwa ya kurahisisha kuweza kutoka vizuri na kuingia ndani ya mfuko wa damu.
Ndio. Iwe na njia kubwa. Na kwa nini damu hawaitolee kwa sehemu nyingine kama kisi wanatiaga zile katetela nini, lakini mpaka tu hii sehemu?